Jina naitwa Shani Swago, ndiye katibu wa UWT wa kata hii ya Mabibo. Leo tuna furaha kubwa sana kwa maana leo tunasherehekea miaka 47 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Sherehe hizi kimkoa zinafanyika katika wilaya yetu ya Ubungo, nasi katika kata yetu ya Mabibo tunaungana na wenzetu katika kuhakikisha tunasherehekea sherehe hizi za Chama cha Mapinduzi. Sisi Mabibo tunaungana na wenzetu katika sherehe hizi, tunaungana na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Daima huwa tunashirikiana, hawajawahi kutuacha wenyewe. Na sisi hapa leo kama mnavyotuona, wakina mama tuko na raha zetu, tumependeza, tuna enjoy, tutakula, tutakunywa, tutakata keki, kwa maana leo ni birthday ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
CCM oye! Kwa jina naitwa Hilda Martin Kambanga, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mabibo. Hakika leo ni siku ya kipekee, siku yenye furaha. Wanawake wa UWT kata ya Mabibo wametuandalia mkutano wa sherehe za kuadhimisha maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo kizaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Hakika leo ni siku ya kipekee, siku yenye furaha. Kata ya Mabibo tunasema na kuahidi 2024 Chama cha Mapinduzi lazima kishike dola, lakini 2025 kama kawaida lazima Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola, nafasi ya wenyeviti wa serikali za mtaa, madiwani, wabunge pamoja na Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye!
Karibu mama yetu, karibu kipenzi chetu, karibu Mabibo mama, karibu katika kiwanja hiki.
Mgeni rasmi, karibu kwenye birthday ya Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima na taazima ya chama hiki, nilikuwa naomba nikukabidhi zawadi hii.
CCM oye! UWT moto moto!
Moto moto!
Karibu mama yetu kipenzi, kipenzi cha wana Dar es Salaam, kipenzi chetu wana Mabibo, dada yetu Mwajabu Mbwambo, karibu kata ya Mabibo. Kata ya Mabibo iko salama kabisa. Wanawake wa Mabibo wanakupenda sana kiongozi.
Wa chama pendwa, Chama cha Mapinduzi pamoja na UWT, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Awali yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa afya na uzima kukutana siku hii ya leo. Lengo na mahususi ni kuelekea kilele cha maadhimisho ya kuzaliwa kwa CCM miaka 47. Happy birthday CCM. Nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha mwenyekiti wilaya ya Ubungo kata ya Mabibo, lakini pia mnipigie makofi mengi kwa sababu mwenyekiti na kamati yake ya utekelezaji mkoa walisema wanataka kufanya maadhimisho haya ndani ya wilaya ya Ubungo. Basi mimi mwenyekiti na katibu wangu tulikaa tukashauriana, basi mimi bila kupepesa macho nikasema maadhimisho haya tutafanya kata ya Mabibo. Kwa nini nilisema Mabibo? Mabibo ni nyumbani, Mabibo wana vibe. Japo taarifa imekuja ghafla, lakini muona watu walipofurika, lakini pia watu wenye upendo.
Wenye mshikamano katika kata 14 ndani ya wilaya hii, kata hii ni namba 1 kwa upendo na mashirikiano. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Ningependa kukukaribisha mwenyekiti, wewe ndio mwenye mkutano huu, lakini nakushukuru kwa kukubali kuja Ubungo, kukubali kuja Mabibo. Nakushukuru pia na mheshimiwa diwani kwa uwasilishaji mzuri wa utekelezaji wa ilani, lakini pia mnapewa salamu nyingi sana na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Ubungo Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Alitamani sana kuwa na sisi jioni hii ya leo, amwage cheche kwa sababu anawajua vizuri wapinzani, anawajua kindakindaki. Karibu mwenyekiti wa UWT.
CCM oye! CCM oye! Mabibo safi! Asante mwenyekiti wa UWT wa kata hii ya Mabibo, mama angu aka Profesa Vintishi, pamoja na katibu wake, mwenyekiti wa chama wa kata hii ya Mabibo, katibu pamoja na mwenezi, mwenyekiti wa UWT wa wilaya ya Ubungo, mjumbe wa halmashauri mkoa, bila kumsahau anayepeperusha bendera ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, diwani wetu Mzee Kleru, bila kuwasahau viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata pamoja na matawi na mashina na wananchi wote ambao walioshiriki hapa, bila kuwasahau viongozi wote wa jumuiya zote tatu za chama pamoja na wanahabari wetu kwa kutuwezesha jioni hii tuko live. CCM oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Mwajabu Rajabu Mbwambo, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Hodi tena Mabibo. Asanteni sana. Kwanza kabisa niwapongeze kwa mkutano mzuri na maandalizi mazuri kwa kuhakikisha kwamba mnapongeza mtoto anayeitwa CCM kutimiza miaka 47. Mama wamejipanga kwa mabeseni kwa shangwe na furaha, mtoto kazaliwa. Niwapongeze sana kina mama wa Mabibo na chama Mabibo na wananchi wote wa Mabibo kwa kuandaa jambo hili. Lakini pia tuliwaomba ndani ya muda mfupi, wilaya ikatukubalia kwamba tunakwenda Mabibo, tunakwenda wilaya ya Ubungo kuadhimisha miaka 47. Hawakutuletea kikwazo, wakatuambia karibuni. Na ninapozungumza hapa, wajumbe wenzangu wa kamati ya utekelezaji UWT mkoa wa Dar es Salaam tumetawanyika kata zote 14 za wilaya hii ya Ubungo. Sisi tunakwenda staili ya mbwa mwitu wanaita. Mwenyekiti yuko hapa, katibu wangu yuko Kibamba, wengine wako kule wapi Msigani. Kwa hiyo tumegawanyika, na huko wananipa feedback, mwenyekiti tumemaliza, wananirushia picha, mwenyekiti tumemaliza. Nia na madhumuni ni kuonyesha kwamba UWT inapambana kuhakikisha serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia viongozi wetu baadaye mwezi wa 11 wa serikali za mitaa watakaoingia darakani wataingia na watapata kura za kishindo. CCM oye! Nafahamu kwamba kata hii ya Mabibo ina mitaa 6, matawi 11, mashina 102, wakazi wa kata Mabibo wako 74,875. Sisi ambao tuko katika chama letu, katika upande wa chama, twendeni tukaangalie takwimu zetu. Tuna idadi wanaokaribia wanachama hao, tuna idadi kulingana na wananchi tuliokuwa nayo. Ukitoa idadi ya watoto wachache ambao ni takriban 3,000, je, tuna wanachama 71 wetu katika madaftari yetu? Twendeni tukaangalie, tukahakiki. Twendeni nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, tawi kwa tawi, shina kwa shina, tuhakikishe kwamba tunapata wanachama wa kutosha wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake UWT, UVCCM pamoja na jumuiya ya wazazi CCM oye. Serikali ya Chama cha Mapinduzi mnamo tarehe 17 ya mwezi huu, mtendaji mkuu wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam, meneja, tulikuwa na kikao nao pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, na waliweza kutufahamisha kwamba DMDP ya mradi ya DMDP awamu ya pili kwa ajili ya kuboresha barabara ngazi ya lami na zingine kwa changarawe, mradi huo unakuja kuanza mwezi huu wa pili. Maana yake ilitegemewa mradi huu ya DMDP ya uboreshaji wa barabara inakuja kuanza jana tarehe 1 mwezi wa pili. Kwa bahati mbaya Wakati wameweza maboresho kule Kawe kwenye barabara, siku iliyofuata tulipata mvua za kishindo na mabarabara ambayo yaliyoboreshwa. Maanake mwenyezi semaji la taifa Paulo Makonda alihakikisha anapeleka greda 20 pale Kawe kuboresha barabara. Wakati wanaanza na lile zoezi siku moja, siku iliyofuata barabara zote ziliharibika na tuliona mafuriko katika upande wa Kawe. Na tumeona taarifa ya TMA inatuonyesha kwamba mamlaka ya hali ya hewa, mvua zinaendelea za El Nino mpaka mwezi wa 4. Hivyo basi huu mradi utachelewa kuanza ili kuavoid kupeleka vifaa vya ujenzi site vikaja kuharibika na mafuriko ya mvua. CCM oye! Nitumie fursa hii vile vile kuwaasa wananchi wa Mabibo. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ikiongozwa na Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Changamoto ya barabara inazifahamu na barabara zitakuja kufanyiwa kazi. Kwa hiyo maana yake kwamba badala ya kuanza mwezi wa pili haya mambo yatasogea mpaka barabara zitakapokuwa zimekamilika, mvua zitakapokuwa zimekoma kuanzia mwezi wa 4. Kwa hiyo niwaombe wananchi wanaonisikiliza wawe na subira ndani ya kata hii ya Mabibo. CCM oye! Lipo swala ambalo halijagusiwa, nataka niligusie kidogo. Naomba nijikite katika swala zima la malezi na maadili ya watoto wetu. Tunafahamu ya kwamba sasa hivi tuna mporomoko wa maadili katika jamii yetu. Hatuna jinsi, sisi ni viongozi, sisi ni wazazi. Tutumie fursa hii na wananchi wote wa Mabibo, akina mama, wa baba, vijana wanaonisikiliza muda huu, wahakikishe kwamba katika majumba yao wahakikishe ya kwamba wanasimamia malezi bora kwa watoto wao. Tumeona mitihani ya kidato cha 4 matokeo yametoka, mitihani ya kidato cha pili matokeo yametoka, lakini hayakuwa ni ya kuridhisha. Sisi wazazi, sisi viongozi tuna jukumu la kuhamasisha kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu bure, elimu bora, elimu ambayo itakawasaidia kuwakomboa. Lakini ili waweze kufanikiwa, lazima tuhakikishe kwamba tunawasimamia waweze kufanya vizuri katika kitaaluma na upande mzima wa kinidhamu. Niliona ni muhimu sana nizungumzie jambo hili. Na la mwisho, nitumie nafasi hii kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba kata ya Mabibo hakuisahau. Katika upande wa elimu ameweza kuingiza fedha za kutosha katika upande wa shule ya sekondari na shule za msingi, lakini pia ameweza kujenga zahanati ambayo inahudumia takriban wananchi zaidi ya 70,000. Lakini pia amehakikisha, nimeuliza nimeambiwa Mabibo haina changamoto za maji, kama ikitokea ni mara chache sana. Ni uongo uongo? Lazima tumpongeze mama, amehakikisha kwamba ile dhana ya kumtua mwanamke ndoo kichwani ameweza kuifikia. Kata ya Mabibo katika upande wa changamoto za maji imeweza kufikiwa na changamoto hiyo haipo. Lakini tukija katika upande mwingine, katika upande wa umeme, tunafahamu miradi ya umeme kule bwawa la Mwalimu Nyerere bado unaendelea, na mradi huu utakapokamilika, hii katakata ya mara kwa mara ya umeme itakuwa imefikia mwisho. Nafahamu kwamba ni changamoto na wananchi wanasema kila mara, tunaona hata tukiangalia katika mitandao ya jamii umeme umekuwa ni wa kutisha. Tunaomba muwe na subira, serikali inasikia, tunasubiri mradi wetu ukamilike ili zikifunguliwa zile megawatt kadhaa za umeme, changamoto hii ya umeme ndani ya Mabibo, kata hii ya Mabibo, wilaya ya Ubungo, mkoa mzima wa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla itakuwa ni historia. Dr. Samia oye! CCM oye! Tujikumbushe kauli mbiu yetu, miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, shiriki uchaguzi kwa uadilifu, kazi Sisi ndio tulioshika dhamana ya uongozi katika Chama cha Mapinduzi.
Iendelee.
Najua tuna ndugu zetu, marafiki zetu wa upande wa pili, tunawapenda sana na tunawaalika. CCM huwa haina ubaguzi, inawahitaji. Njoeni tukae tujenge nyumba moja. Na 2024 hii Novemba, ninafahamu ya kwamba wanachama wote, na nitahakikisha wenye viti wote wa serikali za mitaa, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mitaa tuliokuwa nao wote itatandaa rangi ya kijani. CCM oye! Takwimu zinaonyesha kwenye kata yenu ya Mabibo vijana ni wengi tena wa kike. Vijana ni wengi tena vijana wa kike. Lakini akina mama ni wengi ukichanganya na wao vijana wa kike. Sitasahau kuzungumzia dhana ya 50 kwa 50. Ili nimuunge mkono Dr. Samia pale juu kwenye kiti chake, lazima nihakikishe chini kwenye basement, kwenye mishina, kwenye mzizi wako akina mama wanaounga mkono. Akina baba tunawaomba sana, tunawapenda sana, na nyinyi mnatujali na mnatupenda sana. Basi wakitokea akina mama tuwashike mkono, tuwaunge.
Maana yake tunachotakiwa sisi viongozi ambao tuko katika chama tunajijua kwamba jamani, umri wetu umezidi kwenda, umezidi kusonga mbele, tutengeneze ile wazungu wanaita succession plan, kuandaa viongozi vijana. Nimefurahi sana kumuona mwenyekiti wa Chipukizi ana vibe kama lote. Chipukizi oye! Tumeelewana? Kwa sababu viongozi wa Chipukizi hawatoki hewani, wanatokea kule chini, tunalea, tunatengeneza, kuna tanuru. Wakitoka kwenye Chipukizi watapanda kwenye UVCCM. Wakitoka kwenye UVCCM sisi tunawapokea wakiwa na umri wa miaka 15. Na wazazi pia wanawapokea wazee wenzao wakishafika umri wa miaka 40. Hapo sasa tunakuwa tumetumia ile level yote. Kwa hiyo sisi CCM tunachokifanya ni kutengeneza viongozi wa taifa hili na taifa la baadaye. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu CCM itaendelea kushika hatamu kadiri itakavyowezekana, na 2025 Mama Samia Suluhu Hassan atakikalia tena kiti cha urais kwa 100% kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. CCM oye! Naombeni sana, diwani wa kata nafasi yake muda wake haujaisha. Tafadhali wanaotembea na kumpopoa diwani wamwache, watulie tuli, wasubiri 2025. Diwani aendelee kupeperusha bendera na kutekeleza ilani ya uchaguzi. Wenye viti wa serikali za mtaa ndio wenye dhamana, muda wao haujaisha. Tia nia yako, baki nayo kifuani mwako. Subiri mwezi wa 10, kipenga kikishatangazwa mwezi wa 11, kachukue fomu. Sasa ile nia kaidhihirishe baada ya kuchukua fomu. Kwa sasa hivi tusiwasumbue, tuwaache wamalizie ngwe iliyobakia. Baada ya hapo niseme kwamba nawapenda sana na tuko pamoja katika kusherehekea kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, na leo hii tutatoa kadi kwa wanachama wapya. Lakini pia nimeambiwa kuna jambo lingine, huyu mtoto kazaliwa leo anafanywa birthday, basi kuna kijikeki tutajumuika pamoja kukikata. Nawashukuruni sana, ninawapenda sana. Kazi iendelee na ushindi ni CCM oye!
Lazima.
UWT imara!
Jeshi la Mama Samia, kazi iendelee, ushindi wa CCM lazima.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Tupe baraka. TANU Afro sasa ni moja nchini Tanzania, hayo ndiyo matunda yake. TANU Afro sasa ni moja nchini Tanzania, hayo ndiyo matunda yake.
Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 mwezi wa pili.